Pia napenda kuchukua fursa hii kuituma risala hii kwa ndugu yetu Spika wa Bunge Harub Khatri ya kwamba tutafurahi sana iwapo tutaweza kumtoa mama yetu huyu leo bila kulala. Napenda ujumbe huu afikishiwe. Mimi nitajaribu nimtafute, lakini iwapo sikumpata, basi kwa wale ambao watakao kuipata clip kama hii wajaribu kumtumia ili mama yetu asilale. Kuanzia jana amelala hapa na haifurahishi, nasema tena haifurahishi Muislamu yoyote. Wasiokuwa Waislamu wenyewe ni culture yao, wanaweza kumweka maiti pengine hata mwezi mzima, lakini sisi tunasema tena ya kwamba ikramul mayit dafnuhu, kumtukuza maiti ni kumzika. Hata mimi na wewe tutamani tukifariki haraka haraka tuoshwe, tukafiniwe, tuswaliwe, tuzikwe, tusitiriwe. Sote tuomba hilo.
Ni Muislamu mamangu
Ni mtoto wa nani au ni
watoto wake hapa.
Mamangu
mamako sio? Kuanzia lini uko mochari?
ameanza jana,
Jana.
Lakini alikuwa yuko hapa hapa ni mgonjwa. Alikuwa mgonjwa hapa amaliza mwezi mzima hapa. Ndo akafa.
Na hiyo deni unadaiwa ni kuanzia lini mpaka lini?
Alika mwezi mzima, mwezi mzima na nusu.
mwezi mmoja na
Sasa mwezi nzima na nusu hamkuweza kumlipia nyinyi?
Alikuwa bado ni mgonjwa na kuna hata kufanyia juzi.
Hatuna tena uwezo.
Hiyo deni si ni alipokuwa mgonjwa?
Hatuna chochote, kazi hatuna chochote, tuhangaika mpaka sasa hivi yuko mochari na hatujui tuende na Muislamu, yuko pale ndani hatujui pia tuenda, tumehangaika mpaka tumechoka.
Hakuna labda kikundi au watu ndio wamekuja wakawalipia?
Hakuna.
Manake kuna watu wasema kule ya kwa hapa kuna kikundi maalum cha kuja kusaidia tu. Mtu akiwa ni mgonjwa ana deni yuwalipiwa. Ikiwa mfariki mtu wao waje wamtoa tu.
Mpaka sasa hivi tunatoka kila mahali, lakini mambo hayajakuwa kabisa na hatuko hapa, hatujui pia tutasaidika vipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuko hapa Coast General na tuko mochari hapa. Kama unavyoona hii ni family ambayo kwamba imekuja hapa na ina masikitiko makubwa, na masikitiko yao ni kuwa wana ndugu yao ambaye yuko hapo mochari amefariki kuanzia jana na bado hawajaweza kumtoa, ambaye ni mama yake dada yetu huyo hapa. Na tuambiwa kwamba ili aweze kutolewa mochari mama yetu huyo ni lazima kupatikane kiwango cha pesa takriban shilingi 280,000. Zikipatikana pesa hiyo, basi mama yetu huyu anaweza kutolewa wakati wote. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, wale ambao watakao kuumwa na jambo kama hili, basi wasichelewe kutia mikono yao mfukoni na kuweza kuchangisha ili leo mama yetu huyu asilale mochari.
Mamangu ndo alifariki tokea, alifariki jana, hatuna uwezo wa kumtoa mama yetu. Tulikuwa tuomba usaidizi, tusaidie, na mamangu ni Muislamu na yuko hapa ndani mochari. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba usaidizi, tusaidie. Hiyo pesa ndio hiyo iliyoambiwa.
Basi mimi sina la kusema isipokuwa ni kuendelea tu kuwaomba na kuwarai tuihurumie hii familia na pia tumuhurumieni mama yetu huyo, kwa sababu ikramul mayit dafnuhu, kumtukuza maiti si kumweka mochari wala kumweka mahali kwingine kokote katika dunia hii au juu ya ardhi hii, isipokuwa kumtukuza maiti ni kumzika, dafnuhu. Kwa hivyo ili tuweze kumsitiri na kumzika ni tupate kiwango cha pesa kama hiyo. Na nasema tena, ikiwa kuna kikundi cha kusaidia mambo haya basi kijitokeze. Namba yangu ya simu iko hapo, tusibaki kwenye lawama tu ya kuwa wako wenye kusaidia. Nyinyi mnaozungumza haya ni warongo, maana watu wote hawa ni warongo, mkweli ni wewe tu. Yaani hii familia yote hii ni warongo, mkweli ni wewe. Sisemi kwamba mmekasirika, lakini pia mara nyingine haifurahishi. Nasema tena ya kwamba mimi kutoka mpaka kuja kutangaza hapa huwa ni simu nyingi nimepigiwa, na nikitoka kule nikija hapa huata mambo yangu mengi, mambo mpaka kifamili, mpaka mambo yangu haya kama nilivyosema, haya matambara nimeyafunga hapa, ni mgonjwa naumwa, lakini nimeata ugonjwa wangu, nimeata kuja, kisha uje useme ya kuwa ni urongo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa inshallah tuongojeni ngojeni mpaka jioni. Yule aliyewasiliana na mimi ni nani? Tutawasiliana sawa? Inshallah tuombeni Mungu inshallah. Mpaka jioni mambo yatakuwa mazuri. Okay, afwan.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.